Mwambino sio muoaji. Leo ambie neno moja kwa.
Che.
Ma ex.
Che.
Na eti imebadilika jamani, kama mnavyoona, mkiona ingine feki.
Mashabiki mnasikia mke wangu?
Jamani.
Mke wangu tunapendeza tupendezi.
Tunapendeza.
Tunapendeza tupendezi.
Ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air. Kabla tuningie kuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. I say, siku ya leo bwana nimekuletea story ya good news kuhusiana na Bin Justin KS. Hatimaye amefunga ndoa na yule mwanamke ambaye tulikuwa tunamuona mara papo picha picha amepostiwa postiwa sana kwenye page yake ya Instagram. Nafikiri walio wengi sana wameona na walishuhudia baada ya kuona Bin Justin KS akiwa na posti posti sana, na walio wengi sana na comments nyingi zilikuwa ni kwamba Mwambino sio muoaji, ina maana kwamba Bin Justin KS hawezi kuoa. So walio wengi sana walifikiri labda ni utani, na baadhi ya watu wengi sana wanafikiri labda ni video ambayo inayokuja coming soon. So wengi labda wana mashaka sana na Bin Justin, hatujui nini ambacho kiko moyoni mwao, lakini tumeona hapa Bin Justin KS akiwa anafungishwa ndoa. Ilikuwa ni sijui ni nje au ni kanisani kwa nje, hatujui. Mimi mwenyewe sijui ilikuwa ni sehemu gani, lakini kama ninavyoona hapa ni Bin Justin KS akiwa amefungishwa ndoa, akiwa amependezeana kwenye suti, akiwa na mpenzi wake, sijui ndo tumuite mke, ambaye anaitwa Priska. Kwa sasa hivi ni mke halali wa Bin Justin KS. So nafikiri mnaona hapo Bin Justin akiwa ana kumrazi akiwa anafungishwa ndoa hapo na mchungaji kanisani. So nafikiri comments zimekuwa nyingi sana kwenye posti hii hapa ya Bin Justin KS ambao amethibitisha wazi kwamba yeye amefunga ndoa. So nitakwenda kusomea alichokiandika Bin Justin KS, vile vile nitakwenda kupitia baadhi ya comments chache chache ambazo amecomment kwenye posti hii hapa ya kwake Bin Justin KS. So sasa twende kazi. Thank you all for coming. God bless ndoa yangu. I love you mke wangu. Akaweka aka hashtag Priska na alama ya ring na kushukuru. Now usingo umenitoka. Thank you boss Raj bin Raj, Gapa TV, Side Boy Mnyamwezi, Young B KG kwa ushirikiano mlionionyesha kwa siku ya leo. Leo naitwa husband au ni ndoto. Akaweka na kimoji kama mtu ambaye anataka kulia hivi. Alafu hapa kuna maandiko akaandika Mwambino kuwa muoaji. I say ni noma sana. Halali, sijui Nelly ataweka wapi sura yake wapi mpaka sasa. Akaweka na kimoji cha kucheka, aka hashtag after party, aka hashtag Simba na akaweka na kimoji cha Simba. Alafu hapa akaandika and the queen and the princess, akaweka na ki crown, alafu hapa aka hashtag Priska. So comments zimekuwa nyingi sana kwenye sehemu ya comment section. So nitakwenda kusomea baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye ndoa hii hapa ya kwake Bin Justin KS. Nafikiri walio wengi sana wamecomment hapa. Sasa nitakwenda kusoma comment ambazo wamecomment hapa. So tunaanza na huyu hapa Dustin M15 akatagi hapa Nelly, una ushauri gani kwa hii ndoa? Akaweka na emoji ya kushukuru, maana haiwezekani ndoa itangazwe leo na kesho ifungwe. I say ni noma sana. Nelly hapa akaja kureply akaweka na vimoji vya kuchekacheka akasema hamna kitu hapo. Hapa kuna Gapa wa TV wakasema congratulations Simba. Kichwa cha Google akasema kaka mbona ghafla. Hapa kuna IM Bakari 6 akasema kwamba akamreply hapa kichwa cha Google akasema hii itakuwa ni video inayokuja tu, akaweka na kimoji cha kushukuru. KG, kichwa cha Google KCG kichwa cha Google ka comment tena hapa Mwambino sio muoaji. Wakaja tena kureply hapa na Bakari akasema hata kidogo, akaweka na kimoja cha kucheka. So hapa kuna director Josh akasema ndoa njema bwana Mwambino, akaweka na kimoja cha kucheka. So hapa kuna Ana Juma akaja kucomment mwanangu mambo iko nguvu sana, akaweka na kimoja, akaweka na vimoja vya kucheka cheka. Hapa Josh akaja kucomment tena umeona mwanangu, akaweka na vimoja vya kucheka. So hapa kama vile wana replyana hivi, so hebu to skip. Hapa kuna Alkadamo akaandika picha ya Titanic part 3, akaweka na kimoja cha kucheka akasema ndo hii hapa. So hapa kuna Ashati Bella aka comment nasikia anajiita Simba, akaweka na vimoji vya kuchekacheka. Hapa kuna They Love Anna akaja ku comment cheko cheko tu hivi. Hapa kuna Raj bin Raji ambaye ni manager wa Bin Justin KS akasema they call us the winner team congrats, akaweka na kimoji cha kucheka, cha kuweka nguvu kumradhi. Hapa kuna Elias Gaston Mshenga akaandika Mwambino akaweka na vimoji vya fire fire. So I say ni noma sana. Hapa kuna Moses King akaandika hongera sana. Hapa kuna January Janvier TZ akaandika ndoa ya mchongo, akaweka na emoji ya kucheka. Hapa kuna Tuma Peace akaandika mkoshi. Ni noma sana. Aha, hapa kuna Wasijo Kizi msanii wa Bin Justin akaandika kwamba kumekucha kumekucha. Hapa kuna Angel wa Mie akaandika hiyo ni video inatoka lini? Hapa anauliza swali. Hapa kuna wanafiki wa USA akaja kumreply Angel akaandika kwamba atawaambia kabisa. Atuambie kabisa kumradhi. So comments zimekuwa nyingi sana hapa. Kuna Gapa Production wamekuja comment hapa, ni wengi sana wamekuja kureplyana hapa. Kuna Official Mialano pia akasema eti kutochana. Hapa alitaka kumaanisha kwamba kutoachana akaweka emoji ya kucheka cheka. So I say ni noma sana. Hapa kuna Luce Ibrahim akaweka emoji vya kucheka cheka. Hapa kuna Jimmy akaandika hii ni kiki. Hapa kuna Riri akaandika na Peter tu. Hapa kuna Minjaro Official akaandika ongera sana kaka. Hapa kuna Oa Golden akaandika congratulations. Hapa kuna Official Maswaga Millionaire, huyu jamani msanii mwenzake akaja hapa kucomment congratulations, akaweka na vimoji vya kushukuru fulani hivi. Ni comments zimekuwa nyingi sana hapa kwenye sehemu ya comment section. Walio wengi wanabisha na wengine baadhi wanakubaliana nayo na wengine wanadai kwamba ni video ambayo inakuja. So wewe ni maoni yako wapi kuhusiana na hili swala la ndoa ya Bin Justin KSJ? Na wewe umekubaliana kwamba ameoa au umebisha? Au hebu tuambie maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section. Jina langu mimi ni The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Bila kuwasahau Thomas Mjeda, Juma pamoja na Stan Sky Boy. Sina la ziada, chao chao.